Na tunapeleka umeme katika awamu hii katika vijiji vyote bila kuruka kijiji. Na nimwelekeze sana mkandarasi pamoja na mameneja wa TANESCO na REA, ni marufuku kuruka kijiji wala kitongoji. Narudia, ni marufuku kuruka kijiji wala kitongoji, na ni marufuku kuruka taasisi ya umma, makanisa na misikiti yetu. Hayo ndio maelekezo ya jumla. Kwa hiyo tunapeleka umeme katika vijiji vyote, na ndugu zangu Wagogo, pamoja na utani tulionao, najua mtu akiona mmewezeka nyumba ya tembe anadhani kwamba nyinyi hamna chochote, kumbe ni design ya nyumba tu. Hiyo ni design tu ya nyumba. Kwa hiyo nyumba zote zinastahili kupata umeme kwa usawa kabisa, iwe ya tembe, na mimi napenda za tembe ndio zianziwe kupeleka umeme. Na wale ambao mnataka kujenga nyumba nzuri, jengeni nyumba nzuri, na mimi nawahamasisha. Lakini kama hujapata uwezo wa kujenga nyumba nzuri, anza kwanza kuweka umeme, nyumba nzuri itaukuta umeme. Kama moto oye! Nawaomba sana Wagogo wenzangu, matumizi na manufaa ya umeme yameelezwa, lakini kubwa kubwa, kama huna umeme huna uchumi. Kweli si kweli? Kama huna umeme huna kiwanda. Kweli si kweli? Tunataka sasa, badala ya kusafirisha alizeti, safirisheni mafuta yaliyochakatwa. Badala ya kusafirisha mahindi, safirisheni unga uliochakatwa. Na ndugu zangu, pamoja na mambo mengine, umeme ukifika utawafanya vijana wanaokwenda mijini wabaki vijijini, kwa sababu kama ni TV atatazama hapa hapa, ameeleza Mheshimiwa Spika. Kama ni mpira atautazama hapa hapa, lakini kama ni mashine atafanya hapa hapa, kama ni kufungua saruni ya kunyoa atafanya hapa hapa, na akina dada hawataenda Dar es Salaam, watabaki hapa hapa. Kwa hiyo tunapeleka umeme katika vijiji vyote. Mheshimiwa Spika, katika jimbo lako tuna vijiji 32. Kwa awamu hii ya kwanza tunapeleka 29. Ni kweli tulisurvey vijiji 18 mara ya kwanza, lakini ilibidi turudie. Mheshimiwa Spika anafuatilia mguu kwa mguu katika vijiji vyake, ililazimika tumuongeze vijiji 11. Kwa ndio maana nampongeza na nyinyi nawapongezeni kwa uchaguzi mliofanya 2015 kumpata Mheshimiwa Spika. Kwa kweli mlifanya kazi. Kwa hiyo kura zenu hazijapotea, kinachobaki ni kurejeshewa maendeleo yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, vijiji 29 tunaanza navyo. Tumesha survey mpaka sasa, nimeambiwa leo vijiji 15, kwa bado vijiji vichache. Na katika survey nimeambiwa leo wako Ngomai, si Ngomai ni wapi? Wana survey kule Ngomai. Na wakimaliza wanaendelea na maeneo mengine yaliyobaki. Baada ya wiki 2 wanaanza kutundika nguzo na nyaya zake. Sema moto oye. Sasa katika kusurvey, ukiona mambo haijafika kwako usijali, wewe jali umeme unafika. Akitaka mambo sawa, akitaka kupitisha chini alhamdulillah, wewe mwisho wa siku utundikiwe umeme. Na niwaombe sana wakandarasi pamoja na TANESCO kuanzia sasa, na nimerejea mara nyingi, hakuna kufuatwa na wateja, wafuateni ninyi wateja. Na katika hatua ya kwanza, Mheshimiwa Spika, nimezunguka sana kwako leo. Kutoka Kongwa kufika hapa ni zaidi ya kilomita 30. Sasa mwananchi hawezi. Na nimeelekeza kule Makole na hapa narudia. TANESCO kuanzia kesho anzisheni dawati dogo la kutoa huduma hapa hapa Pemba Moto, hapa hapa, ili wananchi wapate huduma hapa. Na Mheshimiwa Spika, kwa survey iliyofanyika hapa kutawekwa transformer hapa tulipo. Transformer inafungwa hapa. Sasa umeniambia wanaweza kutoa Rubeho au sehemu nyingine, ni juu yao, na ni vizuri sana wakapunguza gharama. Ni busara nzuri kutoa karibu. Sasa mtaangalia wataalamu, lakini tunachotaka umeme ufike maeneo yote hapa bila kubagua sehemu yoyote.